Kwicho, zingatia ulinzi hapa, usitoke. Hakikisha huyu binti hatoki hapa hadi nitakaporudi.
Sawa afande, nitazingatia hilo. Ala, we sister vipi? Mbona yaniangalia kwa jicho la halali kiasi hicho? Ko, jicho la halali kivipi tena kakaangu? Halafu macho hayana mipaka. Acha nikuangalie tu. Kitu kingine, wewe ni handsome kakaangu. You are very handsome. Acha tu nikuangalie. Kaka handsome we, nimekupenda. Nimekupenda kaka handsome, nataka nikutunuku. Mitego ya panzi hiyo. Yataka kumnasa nani? Sidanganyiki ng'o, kibarua changu mie nakipenda kweli kweli. Kama mbung'o yako umeshindwa kumpa mkubwa na pesa zake, yataka kunipa mie. Mbung'o yako ni nini hiyo? Jamani kaka handsome we, mapenzi ni hisia, sio pesa. Pesa ni majaliwa. Kuna wengine wamebarikiwa pesa, lakini hisia za mapenzi hawana. Mimi nimekupenda jinsi ulivyo kaka handsome we. Kaka handsome, nataka nikutunuko. Hizo mbinu ni za kizamani sana binti. Alifanikiwa Delila tu kipindi kile cha Samson, lakini mie hutaweza kunirubuni hata chembe. Unirubuni hata chembe.
Naomba basi niende chooni.
Aka si kazi yangu.
Naenda chooni.
Mie hiyo si kazi yangu.
Na mimi nishakwambia Sam, siwezi kumwacha salama. Lazima nilambe mbung'o ya yule binti kivyo vyote vile. Kama kakataa kwa kubembeleza, nitatumia hata njia ya ubakaji. Hapana, mimi sikushauri. Sikushauri hata kidogo bosi ufanye hivyo, kwa sababu hilo swala likibumbuluka baadaye utakuwa ni udhalilishaji mkubwa na utajiingiza kwenye matatizo. Mimi sidhani kama kuna haja ya kufanya hivyo. Yule binti ni wa kubembeleza tu, na sijui ni kwa nini umempeleka kule. Yule ni wa kukaa naye sehemu ya wazi, mnakunywa kinywaji vizuri, unamwekea pesa mezani, hachomoe yule. Yule hawezi kuchomoa. Hebu nenda kamtoe kule aliko, njoo mweke sehemu ambayo iko imetulia vizuri kabisa, mkae mzungumze, mtaelewana tu, lakini si kufanya hivyo. Mimi sikushauri. Da, ile rangi imenichanganya sana. Uzuri wake yule binti na ile rangi inanivuruga kisaikolojia. Ngoja nijaribu kufanya hivyo. Nitamleta sehemu ya wazi, tukae tuzungumze, nimsikilize. Kama ataleta mgomo kwa kweli, Mr. Sam, sitakubali yule binti atoke ndani ya himaya hii bila kula mbung'o.
Nishagundua hii sio sehemu salama kabisa ya mimi kubaki. Hii ni sehemu ya hatari sana kwa mtoto wa kike kama mimi. Sasa wewe kama kaka yangu na kama unaniona mimi kama dada yako, na kuomba unifungulie mlango niondoke. Asa mbona wasaula nguo? Nguo wasaula za nini? Narudia tena, naomba unifungulie mlango niondoke. Hapana, hiyo mie si kazi yangu. Hiyo si kazi yangu binti. Wewe msubiri bosi Guramu arudi hapa, halafu ndo mtakubaliana wenyewe muondoke kwa amani. Lakini mie kibarua changu nakipenda, siwezi kukufungulia mlango hapa. Aha, sasa kwa mfano nikatia kelele kwamba ananibaka, ananibaka, na huyo Gulamu akaja akakukuta huko humu ndani na mimi nguo nimesaula. Haya, kazi utakuwa nayo? Utaendelea kuwa na kibarua hapa? Sasa chaguo ni moja, unifungulie mlango niondoke, ama nitie kelele kwamba unanibaka.
Ndio hivyo bosi, mlete sehemu ya wazi, kaa naye, ongea naye kiutu uzima, weka pesa mezani. Ukimwekea milioni 10 hawezi kuchomoa mtoto mdogo yule. Maisha ni magumu bosi. Okay, let me do that. Acha nifanye hivyo. Mbona kelele tena? Hizo kelele zinatoka wapi? Hazitoki mbali bosi. Zinatokea next room tu hapo.
Ananibaka huyu, ananibaka huyu,
Kuna nini tena? Anabakwa? Nini?
ananibaka huyu,
Next room it means ni chumba ambacho nimemwacha yule binti. Toba. Kwani umemwacha na nani bosi? Ni afande Kwicho?
Kashamvunja huyo tayari.
Impossible. Haiwezekani. Haiwezekani wakati unasikia kabisa anabakwa huyo.
Ananibaka huyu.
Bosi, hebu subiri twende wote.
Judy, karibu, jisikie huko nyumbani. Ajisikie yuko nyumbani wapi? Unamkaribisha nyumbani wapi? Maimaja Bimlole, don't show some disrespect to the people. Huyu ni mgeni wangu mimi, nimemkaribisha leo afike nyumbani kwetu hapa tupate matunda kidogo na story. Sasa mbona unamtolea povu? Basi kesho Shemtoi, mama yako hajanipenda. Sio kwamba sijakupenda binti, sitaki mwanangu abadilishe badilishe wanawake. Chaguo la mwanangu nalijua na ndo chaguo langu mimi. Judy, usijisikie vibaya, mama yangu ndo alivyo, umjue tu.
Usiondoke, tulia hapa tupate juisi pamoja, na ikiwezekana hakuna haja ya kuondoka usiku huu. Utapumzika, utalala, utaondoka asubuhi. Mamangu ndo alivyo, anapenda sana utani. We Shemtoi, usiseme napenda utani. Sio utani, niko serious. Sihitaji kuona mwanamke yoyote hapa ndani unakuja naye zaidi ya bonge la dada. Namtaka Aviola, ndio chaguo la moyo wangu. Shemtoi, naomba niondoke. Mimi najiona kabisa nina sura mbaya. Huna sura mbaya binti, wala mimi sijasema kwamba wewe ni mbaya. You are so cute. You are so beautiful. Tena kwa urembo umemzidi hadi bonge la dada. Lakini chaguo la moyo wangu mimi kwa mwanangu Shemtoi ni bonge la dada. Namtaka Aviola. Jamani Aviola, jamani Aviola, amependwa na mama, amependwa na mama. Aviola amependwa na mama vibaya mno. Maja naye angejua kwamba Aviola mwenyewe kafungiwa kwenye jumba la kifahari kwenye kampuni kubwa na tajiri Gulam, asingekuwa anaongea. Mama anazingua, anazingua sana Maja. Maja, embo acha bwana, leo nataka nijishuhudie huyu. Shemtoi, narudia mara ya mwisho, nimekwambia sihitaji kuona mwanamke yoyote yule, hata awe mrembo kiasi gani, zaidi ya bonge la dada Aviola.
Kwicho, hii ndio kazi nimekutuma uifanye? Yaani mimi nakwambia unilindie mtu asitoke hapa ndani. Wewe ndo unapata advantage kweli, unabaka. Unambaka mpenzi wangu Kwicho. Unataka nikufanye nini wewe? Natamani nichomoe pisto kiunoni nikumalize. Kwa nini umbake mpenzi wangu Kwicho?
Gulam, ina maana ndo umeamua kunileta huku unitoe chambo kwa wafanyakazi wako? Ndo mnanitesa kiasi hiki? Ndo mmeamua kunidhalilisha kiasi hiki? Gulam, naomba mnifungulie mlango niondoke. Nifungulieni mlango niondoke. Ui.
Hapana, si hivyo Aviola. Mimi sijakuleta hapa kwa sababu hiyo. Huyu jamaa tu na upuuzi wake na tamaa zake. Mimi sijakuleta hapa kwa sababu ya kukutoa chambo kwa wafanyakazi wangu. Siwezi kukufanyia hivyo. Wewe jamaa, kwa nini una tamaa wewe? Kwa nini wewe si una mke wewe? Ina maana mke wako nyumbani hakuridhishi. Kwa nini unamtamani mke wangu?
Mimi sio mke wako.
Okay, kumradhi. Kwa nini unamtamani huyo binti?
Usimpige.
Anastahili kipigo huyu. Acha nimpige because he is very stupid. Stupid boy. Mpumbavu mmoja huyu. Nimemwamini miaka mingi kwenye kampuni yangu, Afande Kwicho. Leo hii unakuja kunifanyia upuuzi. Kwa nini unitafunie dodo langu? Kwa nini utafune dodo langu na kuuliza?
Mie sijatafuna.
Kwa hiyo huyu binti ni mjinga huyu. Mwenda wazimu huyu, si ndio?
Bosi, niamini, mie mbungo sijala.
Kala huyo.
Mbungo sijala.
Amekula.
Wala sijala mbungo mie, hiyo si kazi yangu, kazi yangu naijua. Sijala mbungo. Gulam, najua huu ni mpango, na mpango huu umeweka wewe mwenyewe. Haiwezekani unilete kwenye kampuni yako kubwa namna hii, halafu unanifungia kwenye vyumba vya ajabu ajabu na askari shababi jana mume la shoka kama huyu. Hivi ulikuwa unategemea nini kama sio mpango huu? Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, kabla sijakwenda kuripoti hili swala polisi kwamba kampuni yako imenifanyia udhalilishaji, nimebakwa, nimeteseka vibaya mno, naomba mnifungulie mlango niondoke kwa amani.
No, usifanye hivyo Aviola. Mimi na wewe tutakaa tuzungumze. Mimi sijapanga ili swala litokee. Ni upuuzi tu wa huyu bwana mdogo. Na kutokana na hiki kitendo alichokifanya, mimi kwa kweli siwezi kumfumbia macho. Namfukuza kazi. Kuanzia leo, Afande Kwicho, huna kazi kwenye kampuni yangu.
Ah, ila mbona mie mbungo sijala? Mbungo sijala mie. Sijala mbungo. Ah.
Mimi siwezi kufanya kazi na kibaka Kwicho. This kind of stupidness siwezi kuvumilia kabisa kwenye kampuni yangu. Na kufuta kazi na sitaki kukuona tena. No excuse. Ondoka.
Ama kweli dunia haina huruma. Kosa si kosa, kosa sijalifanya mie masikini na singiziwa kosa. Ah, mbungo yenyewe hiyo sijala. Heri ningekuwa nimekula hiyo mbungo. Mbungo mie sijala hiyo mbungo. Mbungo ya huyu binti ni nini? Wala sijui mie. Haya, sina mbele wala nyuma. Wacha niondoke. Shukurani kwa uzoefu wangu wa kazi. Eti najipa shukurani tena mwenyewe. Wacha niondoke.
Maskini kijana wa watu. Uwe tajiri Guram. Guram, hebu subiri, huyo kijana wa watu.
Usijali binti, acha nikampe faili lake la kazi, halafu nimpatie na kiasi cha pesa kidogo kwa sababu ya siku hizi kadhaa alizofanya kazi. Siwezi kuendelea kuwa na mfanyakazi mpuuzi kama huyu, tamaa mbele mbele kama mchuzi wa pweza. Yule swala haliwezekani. Nisubiri, nakuja sasa hivi hapa tuje tuzungumze.
Sasa mbona unanifungia mlango kwa nje?
Bado sikuamini binti, nisubiri huko, nakuja.
Sasa nimefanya nini? Ni kitu gani hiki nimekifanya? Kaka watu kafukuzwa kazi kwa ajili yangu. Unaye ni mzembe, angekubali tu kunifungulia mlango niondoke, lakini ndio vile vile, hata angenifungulia mlango bado hii kesi ya kufukuzwa kazi ingemkuta. Hizi ni tamaa zangu tu mwenyewe. Ningetulia zangu pale jukwaani nicheze, nimalize kucheza niondoke na mpenzi wangu Shemtoi. Haya yote yasingetokea. Tamaa kimbelembele yamenikuta. Sijui yule kaka wa watu atanielewaje. Atakuwa na hasira na mimi hadi kufa. Hata sielewi ni kitu gani kitaendelea. Bado niko kifungoni. Nivae nguo sasa.
Nadhani hii ni sehemu ya wazi kabisa Viola. Sidhani kama utakuwa na wasiwasi tena. Naomba tukae kwenye kochi tuzungumze.
Tuzungumze nini tena Guram? Mimi nimesamehe yote yale yaliyotokea. Naomba tu mnipe ruhusa niondoke.
Come on baby girl. Njoo kae tuongee bana.
Sawa.
Okay, karibu tukae.
Asante sana Guram, nimekaribia. Sam, ni kweli bonge la dada amekwenda kufanya kazi za kiofisi kwenye kampuni yenu ama kuna kazi nyingine tofauti? Naomba uniambie ukweli please. Niambie ukweli. Bonge la dada amekwenda kufanya kazi za kiofisi kwenye kampuni yenu?
Kwani wewe unahisi anakwenda kufanya kazi gani?
Mimi sijui, na ndio maana nimekuuliza wewe Sam. Na unajua ni kitu gani kinatembea kwenye moyo wangu sasa hivi? Nampenda sana bosi Guram, unalielewa hilo. Ndio maana nakuuliza. Je, Guram kamchukua bonge la dada kwa sababu ya kuwa naye kimahusiano ama amekwenda kufanya kazi kweli?
Je, kwa mfano nikakuambia kwamba bosi Guram amemchukua bonge la dada kwa sababu ya kuwa naye kwenye mahusiano, utafanya nini Bi Kachala?
Ui!
No, usifanye hivyo Bi Kachala. We are in the public place. Tupo kwenye sehemu ya hadhara. Kuna watu wengi hapa wametuzunguka. Sasa ukitia kelele namna hiyo, unataka kutengeneza attention gani kwa watu?
Bosi Guram amemchukua bonge la dada ili kuwa naye kwenye mahusiano, si ndio?
Sijasema hivyo mimi. I was just asking question. Nimeuliza tu swali. Je, kwa mfano bosi Guram akiwa amemchukua yule binti kwa sababu ya kuwa naye kwenye mahusiano, utafanya nini?
Kwa sababu nampenda Guram na sitamani kuona na mwanamke mwingine. Ni kama iko hivyo kwamba amemchukua yule binti ili awe naye kwenye mahusiano, nitakwenda kukinukisha. Nakwenda kukinukisha huko huko kwenye kampuni.
Lakini kumbuka mlikubaliana na Guram alikupa pesa zake, si ndio?
Mimi nimemuuzia mfanyakazi na sio mbunye. Sasa kama yeye kaigeuza mbunye, is out of agreement. Ni nje kabisa ya makubaliano, na mimi siko tayari kuona bosi Guram anakuwa na mahusiano na bonge la dada. Hilo swala haliwezekani. Niambie ukweli Sam.
Mimi kwa kweli kwa sasa bado sijui chochote kinachoendelea kwa sababu sijui bosi Guram atamweka kwenye kitengo gani yule binti exactly, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa asije akanishusha cheo akampandisha yeye cheo, itakuwa ni madhara kwangu. Kwa hiyo nitakupa information kivyo vyote vile. Nitakwambia kwamba yule binti anafanya kazi hii, labda kama kapelekwa pale kwa sababu ya kumtumikia bosi pia nitakwambia, lakini for this time I don't know anything.
Okay, sawa.
Lakini tabia yako hiyo ya kupiga nduru mbele za watu sijapenda. Sasa anakabwegele au?
Yaani sijui tu umenitia nini we baba, kwa sababu ghafla tu unajikuta tayari nishaanza kukupenda. Yaani nakupenda tu pasipo sababu.
Mi mwenyewe nilikuwa nakushangaa sana binti, kwa nini unashindwa kuzijali hisia za bilionea mwenzako? Anatamani kupata hii nafasi, yaani nafasi tu ya kuja kukaa na mimi kwenye hili kochi na kuzungumza mambo mawili matatu, anaikosa. Wewe unapata nafasi kweli hadi ya kuwa na mimi chumbani, bado unaleta ukakasi. Nilikuwa nakushangaa sana binti, nilikuwa nalishangaa hilo kwamba huyu binti amepatwa na nini, shida yake ni nini hasa?
Ni uoga tu, hofu, mashaka. Nilikuwa naogopa.
Ona, sasa ulikuwa unaogopa nini binti? Wakati mimi ni mtu safi kabisa. I'm a good person. Na pia nikishapenda mtu nimempenda kweli. Hakika wewe nimekupenda kutoka moyoni. Na kila kitu utakachokitaka utakipata hapa. Hamna shida ndogo ndogo hapa.
Alafu yule kaka watu uliomfukuza kazi bosi Gura ule.
Achana na hiyo mbuzi. Sitaki kusikia kabisa kuhusu huyo. Achana naye kwa sababu tayari kashanikera na nishamfukuza kazi. Mimi nikishafukuza mtu nimefukuza tu. I say, unajua mimi sipendi usumbufu. We nani?
Mie Ngunga.
Ngunga, kuna nini tena? Hebu ingia. I say, kuna shida gani unashindwa kunipigia simu unakuja kunidisturb? Ngunga, you know I don't like any disturbance. Kwa nini we, au kazi umeshindwa? Umechoka kazi na wewe?
La hasha, sijachoka.
Sasa si ungenipigia simu? Stupid. Very stupid boy. Kuna shida gani?
23 bosi.
23 gani tena?
Wale vijana wa hovyo namba chafu wamepinchula kila pembe ya mapokezi nya tupu.
Wamefanya nini? Aviola, nikifanya mauaji nitakuwa nimemuonea mtu?
Mauaji?
Na kuuliza mama, nikifanya mauaji nitakuwa nimemuonea mtu? Kwa sababu vijana wamekuja wenyewe kwenye kampuni yangu. Uchokonozi huo, huo si uchokonozi huo. Wanakuja kupinchula kwenye kampuni yangu tena mchana kweupe.
Na tena wanapinchula huku wakijitapa, wanasema hapa kinyesi 24 hours, hatuachi kupinchula hapa hadi tumpate huyo bonge la dada. Wanakutaka weye bonge la dada.
Alafu na wewe Ngunga, kazi imekushinda. Na kuuliza kazi imekushinda?
Alo.
Haiwezekani. Wewe una kila kitu pale mapokezi. Nimekupa na silaha. Vijana wawili takataka, vijana wa mtaani wanakuja wanakuzingua, wanadondosha nya. Wakati wanadondosha nya, wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza wakati wanadondosha nya, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo pale pale tena reception, lakini walinitisha wakaniambia nikithubutu kuwazongazonga wananipaka kinyesi kwenye upara.
Aise, Aviola, umeona togwa hilo? Jana mume togwa mnyweso hilo.
Mi mwenyewe ndo nashangaa huyu afande umemfyokola wapi mwenzangu Guram? Maana amekula combat vizuri kabisa, imemshika vizuri mbavu, chini kala gambuti kubwa kabisa nzito hiyo, naona kama kilo 10 hizo kama sio 8. Kiunoni ana silaha, alafu ndo anasema hivyo tu kwamba anaogopa kupakwa nya kwenye kipara. Kweli huyu ni askari au togwa?
Togwa. We Ngunga.
Alo.
Itika vizuri we Ngunga.
Yes afande, eti afande. Yes bosi.
We kazi imekushinda eti. Mimi siwezi kulipa mtu mshahara domo legelege namna hiyo. Nakupa dakika 3. Nenda kahakikishe kwanza hiyo sehemu inakuwa safi. Nikipita nisikie harufu ya utuli tupu, marashi ya Zanzibari. Nisisikie hata chembe ya nya inanuka hapo. Halafu hakikisha hao vijana wanaondoka sasa hivi. Usibinuke, nenda.
Asa bosi, mie nawafukuza vipi wale mabwana wamekuja na mabeto mkononi, wameshika mabisibisi, halafu tayari washashika kinyesi wale. Wameniambia ukithubutu kutusogelea hata sentimita 1, tayari kipara chako hiko kinyesi cha tapakaa mwili mzima katika kipara, mwili mzima.
Stupid kabisa. Very very stupid boy. Hapa pesa yangu inaungua bure. Hapa napoteza pesa yangu bure kulipa mtu mshahara domo lele mama kama huyu. Ina maana Ngunga, upara wako wewe una thamani kubwa kuliko ofisi yangu ya reception.
Eti bonge la dada, huu upara una thamani. Una thamani gani huu?
Thamani ipi? Una thamani gani huo upara umenyolewa na wembe wa dolko? Wewe unajilegeza bure tu, mtoto wa kiume, kaza. Wewe unalegea kweli, una mguu wa kuku kiunoni. Unaogopa wanaume walioshika bisibisi. Kwani bisibisi zinafyatua risasi? Kujilegeza tu, jana mume zima, ona mindevu kama Osama bin Laden, lakini uoga kafankila mpanga kama Mwajuma Nyadundo.
I say, Ngunga, itika kama mwanaume.
Alo.
Ngunga.
Yes bosi.
Let me give you last option. Nakupa nafasi ya mwisho. Nenda kafanye kazi yako iliyokuleta kwenye kampuni hii. La sivyo, toka moja kwa moja nenda nyumbani kwako na kazi utakuwa huna kwenye kampuni hii.
Twende wote.
Faster, nenda.
Twende wote we.
Twende wote wapi? Hiyo si kazi yangu mimi.
Kwenda kule peke yangu si kweli bosi, uongo. La twende wote, la tujifiche huku wote kwa pamoja. Wale mabwana kinyesi wamekishika kama halu wanatende, hata hawawazi kukupaka dakika 2 nyingi.
Harufu ya nya imefika huku ndani.
Nya hiyo inanuka.
Hata mimi nimeisikia hiyo.
Vijana wananichefua.
Jamani.
Wanatuletea huku huku halu wanatende, eti halu wanatende. Kinyesi. Kinyesi chaja ofisi ya bosi.
Oya humu ndani
Tunamtaka bonge la dada humu ndani jamani.
Hao.
Fungueni. Oya, fungueni mlango ujue.
au tuvunje harufu ya bonge la dada naisikia kabisa.
Oh my God.
Fungueni.
I say, nyie vijana,
Tunamtaka demu wetu.
Fungueni goli.
we Shemtoi.
Yere.
Kwani shida nini nyie vijana nyie?
Tunamtaka bonge la dada.
Tunamtaka demu wangu bonge la dada. Linda kumtoa huyo demu, si ndio?
Tufungue mlango.
Bonge la dada na waua hawa.
Afungua goli ili ujue tuvunje.
Mimi nawamaliza hawa dakika mbili nyingi. I say nyie mmeuchoka ugali na mlenda?
Ndio tumeuchoka, tumeuchoka.
Tumekuletea kinyeshi utupe aviola wetu.
Mimi sijauchoka.
Bosi, kwani shida iko wapi? Wapatie huyu binti waondoke. Hao mabwana ni washari kweli kweli. I say we, hebu kaa kimya hapo. Kaa kimya kabisa. We kazi si imekushinda. Tukitoka hapa ukusanye virago vyako vyote uondoke. Huna kazi tena wewe.
Nalegea.
Utaenda kulegea nyumbani kwako, mshenzi mkubwa wewe. Hapa bonge la dada hatoki.
Oya Gulam, by the way mimi hapa sitoki. Hapa mimi sitoki, nishapapenda. Sasa naomba unipe nafasi nitoke hapo nje niende nikaseme nao.
Oh, no, we tulia tu hapa. Watakuchukua. Watakuchukua hao hauni. We tulia. Alafu kama ulivyosikia huyu bwana akasema kwamba wameshika kinyesi. Sasa ukitoka hapo wanaweza wakakufanya kitu kibaya, wakakupaka kinyesi na wewe. Hebu tulia, we ni binti mrembo, msafi, sitaki upate matatizo. Mimi nitakuprotect. Hao mbona watoto wadogo tu? Nikitoka hapo za kichwa tu, za kichwa tu. Maiti hao. Hao ni maiti.
Tutolee hiyo
Tunamtaka huyo demu
Nyie
mbunye mjomba.
ujue.
ni maiti watarajiwa.
Wewe ni Ashura mtarajiwa.
Umeona sasa Gulam, hebu naomba uniruhusu nitoke.
Ashura we.
Niruhusu nitoke japo kwa dakika moja tu, na kuahidi hawa watu wataondoka. Wataondoka sasa hivi hapa, tutakaa kwa kutulia.
Hebu tulia kwanza Viola.
We subiri.
Hiyo kazi ni ya Ngunga Viola.
Namsaidia.
Wewe ni mrembo, hupaswi kufanya kazi za kipuuzi kama hizo. Umeona Ngunga? Sasa akifanikisha kuwatoa hao watu hapo bonge la dada, wewe kazi huna. Kazi yako wewe na gwanda hizo, atavaa bonge la dada.
Wamesharenda. Wameamua kunipatia bonge la dada wangu. My sweet Melody.
Tumehangaika sana kukutafuta bonge la dada. Tuondoke shemeji.
Muondoke na nani? Hivi nyie mmechanganikiwa? Nyie ni wenda wazimu? Niwaokotee mawe? Msinitolee macho. Mimi siwezi kuondoka hapa. Kwanza nyie siwajui. Nyie akina nani? Msinitolee macho. Nauliza nyie akina nani? Mimi siwajui nyie. Nyie akina nani ambao mnakuja na bisibisi kuleta fujo kwenye kampuni yenye walinzi wenye silaha za moto? Nyie ni wenda wazimu? Mmechanganikiwa? Niwaokotee mawe niwafurumue? Usinitolee macho na kuuliza wewe Shemtoi, wewe ni nani? Maskini ya Rabi Mola we. Ina maana bonge la dada mimi hunijui, si ndio? Kibaya zaidi unanitaja kabisa jina Shemtoi, halafu unasema hunijui. Ah, ina maana umesahau fadhila zangu mimi? Tumetoka mbali mimi na wewe. Mimi nilikuwa nakuimbia, wewe unacheza kwenye baa ya Bikachala. Leo hii unanikataa. Unanikataa mbele ya rafiki yangu Kitundu. Unijui mimi? Usilazimishe mambo Shemtoi. Nishakwambia sikujui na huyo rafiki yako pia simjui. Nyie akina nani siwajui?
Shem, sisi 23.
23 namba chafu.
Namba chafu hapa umetusahau.
Siwajui, sijawahi kukutana na nyie kwenye maisha yangu hata siku moja. Shemtoi, naomba uondoke. Ondokeni hapa kwenye hii kampuni, sitaki kuwaona.
We, tunaondokaje kiholela holela hivi? Sisi hatuondoki. Kama kuondoka tunaondoka na wewe hapa shemeji.
Wewe unasema hivyo kama nani? Wewe ni nani kwanza sikujui?
Mimi hapa Chuga Boy mwenye upara, Kipalangoto Black America, Kitundu.
Nyie, hebu nisikilizeni. Unajua nyie ni watoto wa kiume. Halafu haipendezi watoto wa kiume kuwa ving'ang'anizi. Mnavileta vishundu kweli kwenye kampuni ya mwanaume mwenzenu, mnaleta fujo na bisibisi. Hivi mnajua kwamba huyu jamaa ana roho safi sana, Gulam, anawaonea huruma. Ingekuwa ni mtu mwingine angeshatoka na kuwashuti risasi mfie mbali, lakini ni mtaratibu kweli kweli, hataki kufanya maamuzi ya haraka. Baba wa watu anaomba muondoke kwa amani, ondokeni. Nimekuelewa, nimekuelewa Viola. Ishu sio kuondoka. Kuondoka sio tatizo hapa, tunaondoka dakika mbili nyingi, hata sekunde 0 haifiki tushaondoka, tushayeyuka kitambo. Ishu sio kuondoka hapa. Ishu nataka kuondoka na wewe mpenzi wangu, bonge la dada.
Tuondoke mpenzi wangu. Mpenzi wako nani? Nakuuliza mpenzi wako nani? Hilo neno sitaki kulisikia tena kwenye mdomo wako Shemtoi. Unaniambia mimi, labda ukamwambie mwanamke mwingine. Mimi sio mpenzi wako.
Ah, Shemtoi give up mwanangu, hapa una chako tena, tuondoke mjomba, usilazimishe sana.
Aviola, please listen to me. Jamani Aviola, jamani Aviola, ana shepu kubwa sana, ana shepu kubwa. Ai, jamani Aviola, jamani Aviola, amependwa na mama, amependwa na mamangu, amekupenda Aviola. Nikienda pale nyumbani na mwanamke mwingine yoyote yule, hata kama ni rafiki yangu, hataki. Anataka akuone wewe tu peke yako. Sasa kwa nini unanitesha rohoni? Usinifanyie hivyo. My mother, she like you, anakutaka wewe. Sikiliza wewe Shemtoi, kama nyie mnataka niondoke na nyie hapa ili nikaendelee kuishi maisha magumu, hilo swala haliwezekani. Mimi nishapata nafasi kwenye hii kampuni kubwa, bosi kaniamini, anataka aishi na mimi hapa. Sitaki mtu anisumbue. Kamwambie mama yako hivi, Aviola bonge la dada kasema ame move on, hahitaji tena, hakutaki. Da, kwa hiyo hunitaki mimi pamoja na mama yangu, na sio wewe tu na mama yako peke yake. Sikutaki wewe, mjomba wako, bibi yako, babu yako, shangazi yako na ukoo wako wote mzima. Sitaki mnisumbue. Hebu ondokeni.
Aise mjomba Shemtoi, hapo ushakataliwa, sio riziki tena. Huyo kashakukataa, hakutaki. Kasema hakutaki wewe, mama yako na ukoo wako wote mzima. Bado tu unabembeleza mjomba. Una roho gani hayo yanayofuata hapo ni matusi. Tuondoke, sio riziki. Tusepe mjomba. Kuna msanii mmoja wa gospel anasema hivi, anayekukataa siku moja atakusalimia kwa heshima. Ai, kwa heshima, atakusalimia kwa heshima. Huyo leo kakukataa, lakini naamini siku moja atakusalimia kwa heshima. Tuondoke tukajipange.
Umemsikia mwenzako, kichwa chake ni chepesi, kina ulimbo, kina nasa vitu. Amenielewa vizuri kabisa, lakini wewe ndo hutaki kunielewa. Nimekwambia hivi, mimi hapa sitoki, siwezi kuondoka na wewe. Na wewe mimi sasa hivi sikutaki, sikutaki wewe pamoja na ukoo wako mzima. Ondoka.
Tuondoke jomba. 23 namba chafu sio akulialia kiasi hiki mbele ya demu. Kama demu katukataa hakuna haja ya kumbembeleza. Japo mimi mwenyewe naumia moyoni. Tuondoke mjomba, twende zetu.
Ondokeni. Naingia ndani, nikitoka nikawakuta tena hapa, natoka na pisto, ni za kichwa tu.
Aise, jo, tuondoke. Waswahili wanasema kwamba kundule haoni nyani, nyani haoni kundule. Nani kati ya nyani na kundule haoni kundule? Kundule haoni nyani, nyani haoni kundule. Tuondoke mjomba, huyo ni nyani mkindu mkindule tu.
Bro,
Aise, mbona
Bwana nyie shukeni
shida ni nini?
Kachala hawashuki watu wako bwana,
mjitefua.
Oya mjomba Shemtoi, get
washushe.
Shukeni.
down bro. Down, down, down.
Shuka chini, tuondoke mjomba, tushakataliwa. Kule tumekataliwa na huku leo. Yani kiujumla ni kwamba sasa hivi maisha yetu yamekuwa magumu sana. Tumekuwa ni watu ambao nyota zetu zimefifia vibaya mno. Tuondoke, tusije tukapigwa tena hapa, tukaondoka shingo zimegodioka. Ni bora tuondoke kwa amani.
Maisha Kitundu, si unajua vile maisha ni magumu mtaani na hatuna issue yoyote ya kufanya kitaa zaidi ya hii. Tukiondoka hapa kupata kazi nyingine kama hii ni kishanga. Mimi hapa sishuki, hamna kuondoka mjomba, tusiondoke.
Ondokeni bana po.
Shukeni nyie. Mbona wanaangaliana tu pale jukwani?
Watu wabishi hawa jamani,
Washuke. Bikachala, waambie ndugu zako washuke bwana jukwani. Hatutaki kuwaona pale. Wanazozana tu, wanaongea pale jukwani, hawaeleweki. Kama hawataki kushuka, tuelewe kitu kimoja, tutoke nje tuwaache peke yao humu ndani.
Shukeni nyie.
Down, down, down. Shukeni chini, tokeni bwana.
Shuka chini.
Shuka chini.
Hatushuki sisi hapa, hatushuki wala hatuondoki hapa.
Usiweke wingi hapo Shemtoi. Ongea kwa umoja, sema wewe hutoki, hushuki kwenye jukwaa wala huondoki. Mimi mwenzako naondoka, naenda zangu nyumbani nikale ugali na ndazi.
Kwa hiyo mmegoma kushuka, si ndio nyie?
Mimi naondoka mwaya, huyu ndo kasema haondoki. Mimi naenda zangu nyumbani.
Aise we Kitundu, Shemtoi, shukeni jukwaani, msitake hadi wateja wangu waondoke humu ndani.
Abe yere.
Wakitoka humu mtalipa bili yote ya wateja waliokuja na ile ambayo nilikuwa nategemea kupata. Shukeni.
Mimi naondoka mwaya, huyu ndo kasema haondoki.
Shukeni wote wawili, Kitundu shuka, Shemtoi shuka, sitaki kuwaona.
Mimi hapa sishuki aise.
Sasa wewe Shemtoi unang'ang'ania wewe kama nani? Bani ya kwangu mimi Na wateja wangu hawawataki. Sasa unataka kumwimbia nani hapo? Wateja wangu wataondoka.
Acha waondoke, mimi naimba tu.
Aha. Sasa wewe endelea kuimba hapo jukwani. Wateja wangu wakiondoka, baadaye utalipa pesa zangu zote. Utanilipa bili zote, si ndio?
Acha kulipa bili, mimi pesa naishia pola wapi?
Hebu shukeni. Shukeni, njoni huku ofisini tuongee.
Nje nashuka pesa sina.
Njoni huku ofisini tuongee kama watu wazima.
Yaani kwanza mimi sijawahi kuona wasanii ving'ang'anizi kama hawa. Alafu sasa kibaya zaidi, walikuwa wanajidai sana hawa mtaani. Wanajiona wao ndio wao wametoboa, ndio wasanii kupitiliza. Ndio maana hapa tukiwaambia washuke, shuka jukwani, hatuwataki, chafu ngapi? Wanahisi kama tunawatania vile. Hatuwataki washuke jukwani, takataka kupitiliza hawa.
Twende Shemtoi tukazungumze kule. Washuke hao.
Haya, njoni huku tuzungumze. Njoni ofisini tuzungumze. Niwape pesa zenu za leo, alafu pia niwape mikakati mipya ya kazi. Lakini leo kuimba hapo jukwani haiwezekani. Msije mkapasuliwa chupa kwenye vishundu na wateja bure.
Na tunawapasulia kweli.
Tunawapasulia kweli.
Haya, njoni huku nifuateni.
Namba chafu. Hatuwataki.
Namba chafu, wakalime njegere.
Namba chafu. Namba chafu. Hatuwataki.
Namba chafu, wakalime njegere.
Hatuwataki. Namba chafu.
Mama Kihindi,
Hatuwataki. Jamani, inatosha.
Bila shaka hapa
wakalime sumbaka.
Inatosha, wamekubali kushuka jamani.
tunafukuzwa kazi. Hapa tunafukuzwa kazi.
Tulieni.
Kazi hatuna tena. Hata kwa kubembelezwa kiasi gani.
Ngunga, kazi yako leo kaifanya bonge la dada na amefanikiwa. Je, nikisema kwamba kuanzia leo Ngunga huna kazi na kitengo chako hicho nampa bonge la dada, nitakuwa nimekuonea? Alo, wewe usilegeze domo. You supposed to answer my question. Nimekuuliza kwa kazi hii aliyoifanya leo bonge la dada ya kuwafukuza wale mabwana na kuondoka haraka sana kwenye kampuni yangu, nikiamua leo hii kitengo chako cha security na mapokezi nikampa huyu binti, nitakuwa nimekukosea? La hasha, haukosei bosi, lakini kumbuka sie ni watu wawili tofauti. Mimi ni wa kiume, huyu hapa wa kike. Wa kike ana ushawishi mkubwa mbele ya mwanamume, lakini mie wale mabwana wasingenielewa kwa sababu ni janamume kwa wanaume, na wameniahidi kabisa kuntia nya katika upala. Huyu kapaka blichi, hata wangempaka nya katika upala hakuna effect, kwa sababu nywele zake zenyewe zafanania na nya. Oh my God. Nahisi atakuwa amekutukana hapo, si ndio my black beauty?
Ndiyo, of course amenitukana. Yaani ananambia mimi nywele zangu zimefanana na nya. Yaani hizi nywele bleach anajua nimeweka shingapi huyu. Ananambia eti zimefanana na nya. Linalegeza domo kabisa. Mimi nilikuwa nawaza kumwombea msamaha, lakini kutokana na tusi ambalo amenitukana, kwa kweli hiyo ratiba sina. Na ana haki afukuzwe huyu. Kalegea sana huyu mwanaume, analegeza domo, hataki kufanya kazi zake, anaogopa watu. Sasa huyu ni askari au sukari? Anafaa afukuzwe huyu. Hafai kabisa kuwepo kwenye security Gulam.
Ase, Ngunga, kamdomo na sio kamdomo, maana la kwako ni likubwa kama bakuli la uji, limdomo limekuponza. Ungekuwa umekaa kimya ukajua namna ya kuongea kwa stepu na watu matajiri, angalau ningekusikiliza. Huyu binti angekuombea msamaha, mimi ningepitisha tu moja kwa moja, ungeendelea kufanya kazi. Lakini kutokana na mdomo wako mchafu, direct leo kazi huna. Huna kazi Ngunga. Do salale, we binti umekuja hapa kufukuzisha watu kazi. Siku moja tu lobaki hapa tayari walishakoko watu wawili. Kwicho jana kaondoka, kafukuzwa kwa ajili yako. Mie tena leo naondoka na la koko. Na la koko mie. Binti utalipa we. Haki tena nakwambia utalipa.
Gulam, mbona ananitisha huyu baba? Eti nitalipa. Nitalipa nini?
No, asikutishe huyu. He must go right now. Ngunga, twende ukachukue faili lako la kazi, nikupe na mshahara wa mwezi huu. Kazi huna.
Shemtoi, Kitundu, acha tu mimi niwaambie ukweli. Nyota zenu zimefifia, wateja wangu hawawataki. Tofauti na mwanzo kabisa. So, mnakumbuka mwanzo mlivyokuwa mnapendwa? Yaani wateja wangu pale baa huambii chochote kuhusu namba chafu. Ukisema tu namba chafu wanaitikia 23 Lakini sasa hivi hawawataki tena. Nyota zenu zimefifia vijana. Tatizo sio mimi.
Wala mimi sina shida na nyie, lakini wale wateja wangu pale ndani ndio wamesema kwamba namba chafu hatuwataki, na mimi nawasikiliza wateja, sio nyie, kwa sababu nyie hamnipi pesa. Mimi nawapa pesa nyie kwa sababu ya kutumbuiza, lakini hamnipi hata senti 5. Webi Kachala, wewe kwa upande wako wewe unaona tatizo liko wapi? Mimi sioni tatizo, na ndio maana kama umenielewa mwanzoni nilivyokuwa naongea, nimesema hivi, mimi kwangu kwa upande wangu nimeona tu mnafanya vizuri, mlikuwa mnaniburudishia watu wana enjoy vizuri, lakini wateja babangu, na mimi nawasikiliza wateja kwa sababu wao ndo kila kitu kwenye baa yangu na sio nyie. Wanachokitaka wao lazima niwasikilize. Hawawataki nyie, wanamtaka Dogo Rema.
Yaani ngoja mimi nikueleweshe pia Shemtoi, kwa sababu najua kichwa chako yeye goroli. Kinanasa hivi alafu kinatupa huku kwenye kishundu, kinanasa kinatupa kwenye kishundu. Yaani anamaanisha kwamba sisi huyu bosi hajatukataa, waliotukataa ni mashabiki. Wamesema hawatutaki sisi namba chafu 23, tuondoke kwenye ile baa, wanamtaka huyo Dogo Rema. Yaani kiufupi ni kwamba kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kusema hakuna ncha iliyokuwa na hakuna marefu yenye ncha kali. Ncha nini, tumekalia kitu cha ncha kali kimsingi.
Ehe, hivyo yuko sawa kabisa. Yaani ni kwamba mimi Shemtoi, usije ukanifikiria vibaya kwamba nawafukuza kazi. Ndiyo nawafukuza kazi, lakini si kwa matakwa yangu. Ni matakwa ya matajiri zangu, wateja zangu. Nyie bosi wenu ni mimi, lakini mimi pia nina mabosi zangu, ni wale wateja wangu, lazima niwasikilize. Kwa hiyo kakaangu leo Shemtoi nawafukuza kazi, nitawapa posho yenu ya siku ya leo. Inakuwa ni 20,000 20,000 vile, lakini kwa leo nitawapa kidogo nyingi nyingi, nawapa laki laki, muende mkafanye maisha yenu mengine. Kazi kwenye baa yangu leo mwisho. Shebi Kachala, ila unajua kwamba unafukuza majembe, unafukuza majembe ambao wanajua kuburudisha vizuri. Alafu kitu kingine hujawaelewa tu hao wateja. Wateja wanalalamika kwa sababu sasa hivi bonge la dada hayupo. Combination ya shishi na bonge la dada ilikuwa ni noma sana, na sijui ni kwa nini uliamua kumuuza yule binti. Kwanza ni kukata hiyo kauli yako ya kifala Shemtoi. Mimi sijamuuza bonge la dada. Yule binti kapata zake fursa kwenye kampuni kubwa ya tajiri Guram, kaondoka zake. Mimi sijamuuza. Na pale ba wale wateja zangu sijawahi kusikia wanalalamika kuhusu kuondoka kwa bonge la dada. Wale wanacholalamika ni kwamba hawawataki 23 namba chafu. Hawajawahi kumtaja bonge la dada hata siku moja. Okay, hamna shida. Mimi najua kila kitu kinachoendelea, ila sio swala. Mimi nashepa na hutakuja kuniona tena kwenye baa yako. Hutakuja kuniona tena Bi Kachala, na tutakutana katika njia nyingine za panya. Kwa heri. Wewe Shemtoi, vipi posho yako uchukui?
Unanitaka? Hiyo nitakuja kuchukua kwa namna nyingine, na haitakuwa laki tena, ni zaidi ya hiyo.